Na kuziishi hatua muhimu katika mchakato wa kufanikiwa. Zifahamu na kuziishi hatua muhimu katika mchakato wa kufanikiwa. Na maandiko yetu tunayoyasimamia yanatoka katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari ule wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20. Biblia inasema namna hii: Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafat akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Sikiliza, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuanza niseme tu kwamba watu wengi sana wanatamani kufanikiwa, wanatamani kupata mafanikio, lakini hatujui wala hatuzifahamu hatua muhimu zinazotupelekea sisi kupata mafanikio au kufanikiwa. Kwa kuwa hatuzifahamu hizo hatua, therefore hatuziishi, na kwa sababu hatuziishi tunakosa kufikia mafanikio ambayo tungeweza kuyapata. Na kwa sababu hiyo, tatizo hili la kutokuzifahamu hatua, za kutokuzifahamu na kuziishi hatua zinazopelekea mafanikio halijaanza kwetu. Lilikuwa hata nyakati za mfalme Yehoshafat. Watu walikuwa wanataka kufanikiwa, lakini hawajui watumie hatua zipi kuwapelekea mafanikio. Ili mgharimu mfalme Yehoshafat kuamka alfajiri na mapema na kuwaeleza watu wafanye nini ili waweze kufanikiwa. Kwa sababu katika mahangaiko ya kutaka mafanikio wako wanaokwenda kwa waganga, katika mahangaiko ya kutaka mafanikio wako wanaokwenda kuchukua pesa za majini, wako wanaofanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu tu wamekosa mtu sahihi wa kuwafundisha na kuwaelekeza na kuwajuza hatua za kimungu zinazoweza kumfanya mtu afikie mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yake. Sasa mafanikio ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu Mungu alipomuumba mtu alimwekea kitu cha kufanikiwa, alimwekea hali ya mafanikio. Na mafanikio ya kimungu ni mchakato, ni safari. Mafanikio ya kimungu sio jambo la kufumba na kufumbua, hapana. Sio jambo la ghafla, hapana. Ni hatua, ni mchakato. Lakini dhambi ilipoingia ilifuta, ilivuruga huo mchakato wa mwanadamu kufanikiwa, kwa sababu shetani aliingiza dhambi na dhambi ikaleta uharibifu. Ndio maana shetani akitaka kukufanikisha, mafanikio yake sio mchakato. Yeye mafanikio yake ni ya kufumba na kufumbua. Unakuja leo, kesho amekufanikisha. Lakini mafanikio ya kimungu sio ya kufumba na kufumbua. Mafanikio ya kimungu ni mchakato, ni hatua. Kwa hiyo ukiona mafanikio yoyote ya kuibuka ibuka, ujue Mungu hana sehemu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Mafanikio aliyoyakusudia yako kwenye mchakato, yako kwenye hatua, na tutaziona hizo hatua kwa kadri tunavyokwenda na kuendelea na somo hili. Sasa ukimwangalia Yesu wakati amekutana na shetani, shetani alitaka kumpa mafanikio ya papo kwa papo. Umelala maskini, umeamka tajiri. Shetani akamwambia Yesu, nisujudie.
Mimi nitakupa utajiri, nitakupa fahari hii na miliki hizi zote, utakuwa mtu maarufu, utakuwa mtu unayejulikana, utakuwa mtu mwenye kila kitu, kufumba na kufumbua. Yesu akamsikiliza, akamwambia hapana. Mafanikio ya kimungu ni mchakato, sio ya kufumba na kufumbua. Sio ya kufumba na kufumbua. Kwa hiyo alikataa. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, mafanikio maana yake nini? Nimejaribu kutafakari sana na kutafuta tafsiri nzuri inayokidhi mahitaji, tafsiri nzuri kwa habari ya mafanikio. Nikaja na tafsiri hii. Unaweza kuwa na tafsiri mbalimbali, lakini mimi nimekuja na tafsiri hii kwamba mafanikio ni hali ya kuwa na Mungu. Na unajua huwezi kuwa na Mungu isipokuwa umemwamini. Kwa hiyo mafanikio ni hali ya kuwa na Mungu ambaye anakupa nguvu ya kupata vitu na kukupa uwezo wa kuvitumia hivyo vitu katika hali ya kumheshimu yeye na kukusaidia wewe bila kumruhusu adui kuleta madhara kupitia vitu hivyo ulivyopewa. Hii tafsiri ni muhimu sana tunapoendelea na somo. Watu wengi wanadhani kufanikiwa ni kupata fedha, kufanikiwa ni kupata cheo, kufanikiwa ni kupata mali au kupata elimu. Ni sawa, mtu akipata hivyo vyote anasema amefanikiwa. Na watu sasa hivi wako bize sana. Sisemi ni vibaya, wako bize au tuko bize kutafuta elimu, kutafuta fedha, kutafuta vyeo, kutafuta mali, tuko bize. Lakini nataka nikwambie namna hii, mchakato wa mafanikio hauishii tu kwenye kupata hivyo vitu, kwamba umepata elimu basi umefanikiwa, umepata cheo basi ukahisi umefanikiwa, umepata fedha ukahisi umefanikiwa. Mchakato wa mafanikio hauishii kwenye kupata, bali unakwenda mpaka kwenye namna unavyopaswa kutumia hivyo ambavyo umepewa au umevipata. Ukimkosa Mungu kwenye maisha yako, unaweza kukosa nguvu ya kupata vile unavyovihitaji. Na ikitokea kwamba umevipata, kama ni cheo cha kisiasa, kama ni fedha, kama ni mali, ikitokea umevipata, unaweza ukavitumia bila kumuheshimu yeye. Na ukipoteza heshima kwa Mungu katika kutumia vitu ulivyo navyo, unafungua mlango wa adui kuleta uharibifu. Na uharibifu ukiingia, manake mafanikio hayapo. Kwa hiyo ulikuwa na hela, lakini zimefungua mlango kwa adui, adui ameingiza uharibifu. Kwa hiyo wewe hujafanikiwa. Una pesa lakini hujafanikiwa. Una elimu lakini hujafanikiwa. Una mali lakini hujafanikiwa, kwa sababu umemkosa Mungu, umemkosa Mungu ambaye alipaswa kukupa uwezo wa kujua namna gani ya kuvitumia hivyo vitu ambavyo umevipata. Kwa hiyo wengi tuna fedha lakini hatujui namna ya kimungu ya kutumia hizo fedha. Kwa hiyo hakuna mafanikio hapo. Wengi tuna elimu lakini hatujui namna ya kutumia hizo elimu kwa namna ya kimungu. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu amepata degree, lakini degree inakuwa sababu ya kumdharau mkewe au ya kumdharau mumewe au ya kuleta kiburi. Kwa hiyo unaona kwamba huyu ana elimu lakini hajafanikiwa. Mtu amepata fedha, fedha inamfanya anaondoka nyumbani, anatelekeza familia, anamwacha mumewe, anamdharau mkewe, akidai kwamba amefanikiwa eti kwa sababu ana fedha. Nataka kukwambia hujafanikiwa, ila una fedha. Unayo pesa lakini hujafanikiwa, kwa sababu mchakato wa kufanikiwa unamhitaji Mungu ambaye ndio anakupa nguvu ya kupata hivyo vitu, lakini sio kukupa tu uwezo wa kupata hivyo vitu, anakupa na hekima na busara namna ya kutumia hivyo vitu katika hali itakayompa yeye heshima, ili hivyo vitu vikusaidie wewe katika hali positive. Lakini kama hivyo vitu ulivyo navyo vinakuletea uharibifu, vinamfungulia adui mlango wa kukuletea uharibifu, wewe hujafanikiwa bado, hujafanikiwa. Kwa hiyo kuwa na pesa bila Mungu sio mafanikio. Kuwa na cheo bila Mungu hujafanikiwa bado. Kuwa na mali bila Mungu bado hujafanikiwa, bado hujafanikiwa. Ndio maana kama umepata fedha, Mungu ana maelekezo yake kwamba hizo pesa uzitumie namna gani. Ndio maana kitu cha kwanza Biblia inasema muheshimu Bwana kwa mali yako. Kwa mali yako muheshimu. Ndio maana ni muhimu unapopata fedha unampa Mungu nafasi ya kwanza kwa kumtolea fungu la kumi. Kwa kumtolea fungu la kumi. Umebarikiwa, umepata. Sasa Mungu anachukua nafasi yake ili aweze kukupa hekima na busara ya kutumia fedha ambayo umeipata kwa nguvu alizokujalia. Lakini kama umepata fedha alafu Mungu hana nafasi, hiyo pesa matumizi yake yanaweza yakakosa kumletea Mungu heshima. Na yakikosa kumletea Mungu heshima, yanafungua mlango kwa shetani. Yakifungua mlango kwa adui, adui akiingia, hivyo vitu, adui analeta uharibifu. Akileta uharibifu, hakuna mafanikio. Una fedha lakini hauna mafanikio. Hauna mafanikio. Umepata elimu, Mungu kakusaidia vizuri kabisa, lakini huna Mungu. Kwa sababu hiyo unayo elimu ila hujui namna ambavyo elimu inaweza ikakusaidia katika kubadilisha tabia yako na mienendo yako, ukaelewana na wenzako, ikakuletea tija. Huna, kwa sababu umemkosa Mungu. Sasa unayo elimu au umepata cheti, lakini hujafanikiwa bado. Utafika tu pointi ya kufanikiwa kama unayo elimu ukampata Mungu, Mungu akakuelekeza namna ya kunufaika na hiyo elimu, ukaleta heshima nyumbani, ukawa na mabadiliko ya tabia nyumbani, kule ofisini, mahusiano yako na watu ni mazuri. Unasema kwamba umefanikiwa kielimu. Umefanikiwa kielimu. Kumbuka, mchakato wa mafanikio hauishii kwenye kupata tu kitu, lakini unakwenda mpaka namna ya kutumia kile ulichopewa. Kama ni elimu umepata, unaitumiaje? Mungu anatukuzwa kupitia hiyo elimu? Waliokuzunguka wananufaika? Au basi umejaa kiburi na majivuno tu kwa sababu wewe umesoma kupita wengine? Ndio maana ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 40 na ile sura ya 5 mstari wa 29 kwenye English Standard Version, nimependa haya maneno, anasema namna hii: Therefore you shall keep his statutes and his commandments which I command you today, that it may go well with you. Naomba uchukue hayo maneno, that it may go well with you and with your children after you, and that you may prolong your days in the land that the Lord your God is giving you for all time. Sasa anazungumza hapa kwamba hawa watu wakifuata sheria zake, kanuni na maelekezo pale, ili kwamba it should go well with them, ili kwamba wafanikiwe. Yaani kile unachokipata kilete matokeo chanya. Unatii sheria za Mungu kwa habari ya fedha ulizopewa, kwa habari ya cheo ulichopewa, kwa habari ya elimu uliopewa.
Unatii sheria ya Mungu ili kwamba it should go well with you, ili kwamba ufanikiwe. Sio wewe tu, anakwenda mpaka kwa watoto wako. Kwa hiyo lengo la fedha inayokuja kwako ni ili ikuletee mambo mema. Kama fedha haikuletei mambo mema, kama fedha it doesn't make things to go well with you, wewe hujafanikiwa bado. Fedha should make things go well with you. Cheo lazima kilete mambo chanya kukupelekea katika mchakato wa mafanikio. Kama cheo ndio kinakuharibu na kuleta mambo hasi ya kiburi, majivuno na nini, wewe una cheo sawa, lakini hujafanikiwa, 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 hujafanikiwa. Sasa kufanikiwa ni zaidi ya kuwa na vitu. Kufanikiwa ni zaidi ya kuwa na fedha, ni zaidi ya kuwa na cheo, ni zaidi ya kuwa na elimu. Kufanikiwa ni pamoja na kuwa na uwezo wa kudhibiti uharibifu kutokana na vile vitu ulivyo navyo. Kama hutaweza kudhibiti elimu yako kuleta uharibifu, kama hutaweza kudhibiti hali yako ya kuwa na fedha kuharibu familia, wewe hujafanikiwa bado. Sasa Jehoshaphat alikuwa ni mfalme tajiri, mwenye nguvu, mwenye majeshi, lakini adui alipokusudia kumvamia, alijua kufanikiwa kwake ni pamoja na kumdhibiti adui asije kuleta uharibifu. Vinginevyo pesa yake, majeshi yake na kila kitu visingekuwa na maana yoyote. Kwa hiyo alipopokea neno la nabii kuwa vita sio yao, nabii anamwambia vita sio ya kwenu, bali vita ni ya Bwana. Ile Nyakati wa Pili 20:15, mbia msiogope, vita sio ya kwenu, vita ni ya Bwana. Yehoshafati alipojua hilo neno, aliposikia hilo neno, akatiwa nguvu. Kwa hiyo akaamka alfajiri na mapema, akawa anawaambia watu wake mchakato wa kufanikiwa, namna ya kufanikiwa, hatua za kufanikiwa. Na hatua ya kwanza anawaambia, muaminini Bwana Mungu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyofanikiwa. Muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Kwa hiyo jambo la kwanza au hatua ya kwanza katika kufanikiwa ni kumwamini Mungu aliye hai. Hakuna mafanikio, hakuna kumwamini Mungu, hakuna kufanikiwa. Mafanikio yoyote yanaanza na imani katika Mungu aliye hai. Hujamwamini Mungu, we utakuwa na fedha tu, lakini hutakuwa na mafanikio. Utakuwa na elimu tu, lakini hutakuwa na mafanikio. Mafanikio yoyote yale yanaanza na imani kwa Mungu aliye hai. Muangalie Zakayo. Zakayo alikuwa tajiri, lakini alikuwa hajafanikiwa. Alikuwa na cheo, lakini alikuwa hajafanikiwa. Mpaka alipokuja akamwamini Yesu Kristo, akamwamini Yesu Kristo, ndipo ambapo sasa Zakayo alikuwa amefanikiwa. Pesa bila Mungu hujafanikiwa, japo una pesa. Elimu bila Mungu wewe hujafanikiwa, japo una hicho cheti. Zakayo alikosa satisfaction hata kama alikuwa na pesa na cheo. Kwa hiyo alipomleta Yesu, alipomwamini Yesu, mchakato wa kufanikiwa kwake ndipo ulipoanzia. Kwa hiyo Yehoshafat anawaambia watu wake, muaminini Bwana Mungu wenu, muaminini, wekeni imani kwake, wekeni imani kwake. Unapomwamini Mungu aliye hai, ndipo utaliamini na neno lake. Na ndio maana Mungu alipokutana na Joshua wakati Musa amekufa, hakumwambia Joshua ili ufanikiwe unahitaji kufanya kazi. Hakumwambia hivyo. Alimwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, lakini maneno yake ya tafakari usiku na mchana. Maana yake nini? Maana yake Joshua, kufanikiwa kwa Joshua kulikuwa kunategemea imani kwa Mungu wake. Imani kwa Mungu ataipataje? Imani kwa Mungu ataipata kama atasikiliza, atatafakari neno, Kwa sababu ndani ya neno ndiko kuna maelekezo ya kumfanya afanye kazi kwa bidii. Afanye kazi kwa bidii. Katika neno ndiko kuna maelekezo ya kumfanya awe mwaminifu. Katika neno ndipo kuna maelekezo ya kujua atakachokipata akitumie kwa namna gani. Sasa leo hii sisemi ni vibaya, watu wanakimbilia kufanya kazi kwa bidii, kutafuta pesa, lakini hawana neno la Bwana. Matokeo yake pesa badala ya kuwasaidia inaharibu maisha yao, inaharibu familia zao, inaharibu ndoa zao, kwa sababu wameishia kwenye kupata vitu, lakini wamekosa kujua namna ya kuvitumia. Na mchakato wa mafanikio hauishii tu kwenye kupata kitu, unakwenda mpaka namna gani ya kutumia. Kwa hiyo Mungu alimtaka Joshua sio kwanza aende kupambana kutumia nguvu zake kutafuta, alimtaka kwanza aweke imani kwake kupitia kuliamini neno lake. Ndani ya neno ndiko angeweza kupata maelekezo kwamba anatakiwa kufanya kazi. Ndani ya neno ndiko angepata maelekezo kwamba anapozalisha baada ya kufanya kazi, kile anachozalisha akitumieje. Katika neno ndiko angepata maelekezo kwamba Mungu ana nafasi gani katika kile alichokizalisha. Kwa hiyo ndio maana namwambia kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maneno yake tafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana sana. Lakini kwa nini leo watu hawafanikiwi na kustawi? Kwa sababu tunafanya kazi kwa bidii kutafuta, lakini hatuna maelekezo ya kimungu namna ya kutumia kile tulichokitafuta. Matokeo yake tulichokitafuta kinakuja kutuangamiza badala ya kutusaidia na kutufanya tumuheshimu Mungu kupitia vitu vya namna hii. Kwa hiyo hii ni stage ya kwanza, stage ya kwanza. Na siku inayofuata kesho tutaendelea kuidadavua hii hatua ya kwanza ya mafanikio, tukiendelea baadaye na hatua zingine. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Ninakuombea upate kufanikiwa sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Ninamwombea msikilizaji wangu ambaye Bwana mabwana daima amekuwa na shauku ya kutaka kufanikiwa, lakini amekosa kujua hatua muhimu za kutupeleka kwenye mafanikio. Asante kwa ajili ya hatua hii ya kwanza ya kuweka imani katika Mungu aliye hai kupitia neno lake. Baba Mtakatifu, tusaidie kutokuamini kwetu, tukuamini wewe, Mfalme wa falme, kwa sababu ndipo tutakapo